Ukatili wa kutelekezwa watoto. Jitihada za serikali na wadau mbalimbali katika kuhakikisha watoto wanalindwa. Katika kukabiliana na changamoto zinazohusu ukatili na ukiukwaji wa haki za watoto, serikali kwa kushirikiana na wadau imefanya jitihada zifuatazo. Ya kwanza, serikali imeridhia na imesaini mikataba ya kimataifa kuhusu haki za watoto za mwaka 1991 na mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto ya mwaka 2003, ambayo yote kwa pamoja imetoa miongozo ya kusimamia ulinzi na haki kwa watoto. Naomba tu hapa nitoe maelekezo kwa viongozi ngazi zote, kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na mkurugenzi mtendaji ukisimamia kupitia idara yako ama divisheni ya maendeleo ya jamii, kuhakikisha swala hili inakuwa ni ajenda ya kila wakati vikao hivi vinapoketi. Lakini pia taarifa za ukatili wa watoto kwa namna mbalimbali zitolewe katika vikao vyenu vya kudumu za halmashauri, kamati za kudumu za halmashauri, pamoja na taarifa itolewe kama ajenda maalum kwa baraza la madiwani, ili wazazi na walezi na watoto waone ni jinsi gani serikali na wilaya inachukua hatua juu ya ukatili wa watoto wetu.
Kuna changamoto kwenye familia zetu ambazo zinatendwa na wazazi na walezi. Sasa watoto hawa wanajua, hata sasa nikiwauliza hapa watajua nani ambaye anawatendea mema na nani anayetendea mabaya.
Naitwa Maria Meshaki, ni mwezeshaji, lakini kwa hapa nitaongea kama mratibu wa mradi au mwakilishi wa mratibu wa mradi. Shirika letu la World Vision ni shirika lisilo la kiserikali, ni shirika la Kikristo ambalo linafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya jamii na watoto kwa ujumla. Linafanya kazi mbalimbali kulinganisha tu kuwepo ustawi wa mtoto. Tunafanya kazi kwenye ngazi ya elimu, tunafanya kazi ngazi pia ya afya, tunafanya kazi ngazi kwenye maji, tunafanya kazi pia katika kusaidia watoto chakula mashuleni. Kwa hiyo shirika kwa wilaya hii ya Maswa, shirika linafanya kazi katika kata tatu ambayo ni Kadoto, Shishiyu na Jija. Kwa haya yote tunavyofanya, lengo ni kumsaidia mtoto.
Sisi watoto tumekuwa tukinyanyasika kwa namna mbalimbali. Moja, ubaguzi wa elimu kwa watoto wa kike bado upo, kwani watoto wa kiume wamekuwa wakipewa kipaumbele katika swala la elimu na watoto wa kike kuolewa katika umri mdogo na kukosa haki zao, pia kupoteza ndoto zao.
Naambiwa hii ni ngoma ya Usukumani kabisa kabisa, gete gete.